Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Mambo Damona, Mzima?
Fresh. Mzima.
Umependeza.
Asante.
Hiyo nguo amekudesignia nani kwanza? Tuanze hapo.
Amenidesignia mdada mmoja anaitwa V2 African Wear, yuko Mwanza.
Okay. Labda tuzungumzie muonekano kwanza. Unajua wengi wanakuita Forever Young yani, kwa sababu tumekuona kwenye game kitambo na bado hauzeeki. Nini siri ya mafanikio? Kwa sababu tumeona mastaa wengi wanachuja yani, tukiwaona live unaona kabisa da hizi movies mbona zinatudanganya, lakini wewe Mona tunavyokuona hapa na kwenye movie ni hivyo hivyo. Nini siri ya mafanikio dada Mona?
Ni kujua tu unataka nini, kwa sababu mi naamini kuigiza ndio kazi yangu ambayo inaleta mkate mezani, watoto wanaenda shule, so najaribu sana ku maintain mwili wangu ili nisikose kazi, sielewa? Yeah.
Huo ni mazoezi mengi na vyakula pia,
Hivyo hivyo mwanangu. Ulijuaje?
Kwa sababu tunajua masuala ya kibiolojia tena.
Basi ndio hivyo hivyo, mazoezi, kula kidogo, nini, kulala, kupata muda wa kupumzika, nini, hivyo yani.
Wewe unawashauri nini mastaa ambao wanao wanataka wawe forever young kama wewe, kwa sababu unaonekana kama binti wa miaka 20 hivi?
Ndio hivyo bwana, tufanye hivyo vitu bwana. Daudi bwana nini, hebu niache. Unazekea nini Daudi? Yeah. Wengi especially celebrities wa Tanzania, yani mtu yani akianza tu kupata umaarufu au akianza kupata hela ananenepa, yani anajiachia, yani anaridhika, umeelewa? Tofauti na wenzetu wa nje, yani mtu the more money anapata the more yani anakaza yani kuwa kufanya vizuri. Unakuta matajiri wengi ndo wanaoendaga gym, uongo? Lakini sasa sisi yani tukipata hela kidogo tu tunajiachia. So lakini huwezi jua, kila mtu na plan zake. Labda mwingine anataka kuwa mnene, anapenda kuwa mnene, na wengine wanapendeza kuwa wanene. Yeah.
Okay, nimeona umevaa kidani kimeandikwa K hiyo. K stand for what?
Kenzo.
Kenzo ni mtoto wako?
Ndio.
Okay, hongera.
Asante.
Okay, tuzungumzie swala la filamu.
Kwa hiyo ulikuwa unajua nini?
Ya, unajua nimekuangalia tu haraka haraka nimedadisi kitu. Okay, tuzungumzie masuala ya filamu. So far mpaka sasa hizi Damona umefanya filamu ngapi?
Toka nimeanza mpaka leo
Tangu umeanza game, tumeanza kuona kwenye TV, then kwenye movies, then tamthilia.
kama 40.
Tamthilia 40, au filamu 40. Hongera sana Damona.
Asante.
Okay, tukirudi upande wa pili kwenye music, tulikuona kwenye video ya Ben Pol. Ben Pol alikupataje pataje au alikutangazia dau nono sana?
Ben Pol ni rafiki mzuri na alivyokuwa na hiyo kazi yake, nadhani mtu ambaye alimfikiria ilikuwa ni mimi na akaja kuniomba. Kiukweli the way alivyokuja, alivyoni approach, nikaona tu acha nifanye naye, na kwa sababu napenda kazi zake, kwa hiyo na wimbo alivyonisikilizisha nikauona unanifaa, unaendana na mimi, nikasema why not, wacha nimsupport.
Alikutangazia kama shilingi ngapi?
Hiyo ni siri yetu, ila alinilipa.
Yaani chini ya milioni?
Hiyo alinilipa, lakini siwezi kusema shilingi ngapi kwa sababu ni mkataba wangu mimi binafsi ya. Lakini kunilipa nililipa, na sio kunilipa kama kunilipa, alisema asante kwa sababu ye mwenyewe alisema Mona, I appreciate what you're doing na najua thamani yako, mimi siwezi kukulipa, ila naomba uchukue hii kama shukrani yangu. Na nilifurahi kiukweli kwa kijana kama yeye, alichonipa kimenitosha, niwe watoto wameenjoy.
Watoto wamepata mchele nyumbani.
Maisha yanaenda.
Okay, nirudi tena kwenye industry yako kidogo ya movies. Watu wanasema kwamba baada ya marehemu Kanumba kututoka, industry imepoa. Yaani game ya movies haipo tena hot kama zamani alivyokuwepo. Wewe unalizungumziaje hili swala?
So kweli pengine sasa labda, lakini pengine hata yeye angekuwepo ingefika hapa ilipofika, na ilikuwa lazima ifike hapo ili mambo yaende, kwa sababu kila mtu alikuwa anajifanyia fanyia tu. Sasa hivi filamu kiukweli zilifika sehemu yani hata wewe mwenyewe unaangalia unaona jamani tunaenda wapi, sijui umeelewa. Kwa hiyo ni vizuri vile ilivyotokea, filamu zikashuka, producers wakakaa wakajitathmini kitu sasa hivi ambacho kinafanyika, filamu zinatoka chache lakini filamu nzuri.
Kwa hiyo pengine hata Kanumba angekuwepo, the same thing ingetokea, kwa sababu hao hao walaji hao hao wangesema tumekuchoka, unatuletea mambo yale yale kila siku, pengine. Yeah.
Okay, recently tumeona wasanii wengi wa movie ambao mko mnafanya movie mmeshift mmeenda kwenye tamthilia. Vipi, zinalipa zaidi kuliko movie au ni kuna siri gani hapo? Kwa nini wengi wameshift wameenda kwenye tamthilia baada ya kuwazoea huko kwenye movie?
No, ni upepo tu, kwa sababu kuna kipindi taarabu ilikuwa juu, sasa hivi iko wapi?
Chini.
Kuna kipindi bendi ilikuwa juu, sijui umeelewa, lakini sasa hivi Bongo Flava iko juu. Kwa hiyo hata sisi kwetu kuna kipindi kwanza tamthilia zilikuwa juu, tulivyoanza tamthilia zilikuwa juu, zikaja filamu zikawa juu, sasa hivi tamthilia zimerudi. Kwa hiyo sidhani kwamba ni kitu kibaya, bado ni filamu zile zile, kasoro hii ni mwendelezo, filamu inaisha pale pale.
Okay, tumalizie neno la mwisho kwa Nandy. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, pia ni siku ambayo wanazindua album yake mpya. Neno gani unalo kwake?
Oh, Nandy, African Princess. Kwanza I really love you Nandy, na napenda kitu ambacho unakifanya. Nimeona growth kwako, nimekuona toka unaanza mpaka sasa ulipofika. I am so proud of you kiukweli kabisa, na nategemea ndani nitaenjoy sana kupata burudani ya album yako, na nikutakie kila laheri katika siku yako ya kuzaliwa. Happy birthday. Happy birthday and yeah, I love you.
Okay, Damona, thanks for your time. Enjoy the show.
Thank you.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.